Legend Thanos.
Yoyo, sanaa ya maigizo ni sanaa ambayo watu wengi hujizolea umaarufu, lakini pia ni sehemu ya kazi ambapo wasanii mbalimbali hujipatia kipato na kuweza kuishi the way ambavyo wanaishi.
Senorita, excuse me, you see. Welcome to the Thanos world. I don't know what the fuck are you talking about.
Kibongobongo tunaye Made PhD, Gabos Gamba pamoja na Isalito ambaye mtu mzima ametokea kwenye Jua Kali, ambapo humo ndani mwana amevutia watu wengi na ambaye amejizolea umaarufu baada ya kuja na tamthilia yake ya Bunji, tamthilia ambayo imefanya vizuri sana nchini Tanzania. Sasa mfahamu Cho Sung-hyun ambaye jina lake maarufu ni TOP, na katika msimu wa pili wa Squid Game ametambulishwa kama Thanos. Jamaa bana amejizolea umaarufu baada ya vituko vyake au
Legend Thanos.
Senorita, excuse me, you see.
mizaa ambayo alikuwa anaifanya katika Squid Game 2 ambayo imetoka hivi karibuni.
Welcome.
Thanos amejizolea umaarufu katika session ya Squid Game 2 ambayo imetolewa Desemba 26 mwaka 2024 baada ya kusubiriwa kwa miaka mitatu tangia ilipoachiwa sehemu ya kwanza mwaka 2021. Thanos amekuwa maarufu kutokana na vitendo vyake vya mzaha na kutojali alivyokuwa akivionyesha hata katika matukio ya hatari. Choi Sang-hyun amewahi pia kucheza tamthilia kama I Am Sam, Iris and Assassin ambazo zimefanya vizuri sana. Nje ya maisha, Choi Sang-hyun ni rapa na mtunzi wa nyimbo kutoka Korea Kusini. Amewahi kufanya kazi chini ya record label ya YG Entertainment na alikuwa rapa mkuu katika kundi la Big Bang mwaka 2006. Huyo ndo mtu mzima Choi Sang-hyun ambaye amecheza kama Thanos kwenye tamthilia Squid Game 2. Hivi karibuni watu wengi baada ya
Legend Thanos.
Senorita, excuse me, you see.
kumaliza Squid Game 2 wameonyeshwa kuvutiwa na jamaa ambaye alikuwa hayupo kwenye tamthilia ya kwanza ya Squid Game
Welcome to the Thanos world. I don't know what the fuck are you talking about.
Let's get it!
ambayo ilitoka mwaka 2021.
I'm sorry, boy.
Ya kibongobongo tumepiga story na producer ambaye anahusika katika uandaaji wa movie.
You will come back, my friends.
Yeye Thanos anamfananisha na nani nchini Tanzania?
I'm so fucking angry, man!
Ya shout out sana, msikilize.
I'm so happy to see you again, bro.
Mtu mzima Thanos ambaye ametokea kwenye movie ya Squid Game 2.
I like
Huyu jamaa kibongobongo naweza nikamuona kama Emedi PhD kwa sababu wanasema kalia. Emedi PhD pia ni msanii wa muziki na pia ni msanii wa Bongo Movie. Afu Thanos pia ni msanii wa muziki, pia ni msanii wa movie nchini Korea Kusini. Huyu jamaa ameweza kufanya vibao kama Turn It Up ambao aliachia mwaka 2010 na ngoma nyingine inaitwa Doom Dada ambayo aliachia 2013. Alafu uzuri ni kwamba ngoma hizo zote zilifanikiwa kushika chati. Ina maana zilishika nafasi ya pili na ya nne kwenye Gaon Digital Chart ya nchini Korea Kusini. Kwa hiyo mwamba kibongobongo namleta kama Emedi PhD, unyamwezi wao unaendana sana.
Ya, huyu alikuwa ni producer wa movie nchini Tanzania na ametuelezea kuhusiana na mtu mzima Thanos. Endelea kulike, kusubscribe pamoja na kushare channel yetu ya Mtawala.
Legend Thanos.
Senorita, excuse me, you see. Welcome to the Thanos world. I don't know what the fuck are you talking about.
Let's get it! Woo! I'm sorry, boy.
Stop it.
You will come back, my friends.
I'm okay.
I'm so fucking angry, man! Let's go! I'm so happy to see you again, bro.
I like.